Kwamba sisi tumfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake, maadili yake, vitendo vyake, kila kitu tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Kwamba sisi tukimfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Allah atatupenda. Wewe ukimfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah atakukumbatia na kukufanyia mambo yako, lakini lazima umfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kama sisi tutamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ikhlasi na kwa yakini kwamba kweli tunamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi kwamba atatupenda na atatufutia madhambi yetu. Sasa wewe angalia kwenye nafsi yako, ni nani unampenda? Angalia kwenye nafsi yako, penzi lako kuhusu wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam limekaaje? Kwamba wewe unampenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam au haumpendi? Hilo ni jambo ambalo kila mtu ni lazima ajiangalie yeye mwenyewe kwenye nafsi yake, na hapo ndio utaangalia kwamba wewe ni mpenzi wa Nabii Muhammad au wewe haumpendi Nabii Muhammad. Sasa kama haumpendi Nabii Muhammad, ni nani umpende? Au kama haufuati mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu, utamfuata nani? Utamfuata nani? Utamkumbatia nani? Sehemu inayosifiwa anasifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe hautaki sehemu hiyo. Haya, ni nani ambaye utamsifu wewe na ni nani ambaye atakutengenezea mambo yako? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye kila mwanadamu ni lazima amfuate na ni lazima ampende. Hili ni jambo ambalo ni lazima kwa kila Muislamu. Maswahaba walimpenda sana Mtume, na sisi ni lazima tumpende Mtume. Usije ukasema kumfuata Mtume ni habari ambazo hazipo, ni habari ambazo ni za bid'a. Hapana, watu wenzetu waliokuwa nyuma huko walimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walifurahika kwa sababu ya kumpenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipiga dufu kwa sababu ya kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dufu sio habari ambayo watu wanasema kwamba ni bid'a. Hapana, dufu ni jambo ambalo Mtume hakukataza. Dufu ni jambo ambalo Mtume alilikumbatia na kulikubali. Mama mmoja, siku moja, huyu mama alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda vitani. Mtume alikusanya maswahaba zake wakawa wanakwenda vitani. Basi yule mama akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kweli unakwenda vitani, lakini ukienda vitani ukirudi salama, mimi nitapiga dufu, naweka nadhiri ya kupiga dufu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia inshallah. Mtume Muhammad akaenda akapigana vita, akapigana vita na maswahaba wake. Basi Mtume Muhammad akashinda vile vita. Alivyorudi akamfuata yule mama akamwambia, tekeleza nadhiri yako. Basi yule mama akapiga dufu mbele ya kichwa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingawa Mtume hataki dufu, je, alikubali vipi huyu mama ampigie dufu? Habari za kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi. Siku moja Mtume tena alienda kwenye vita, alipigana vita, akarudi vile vita akashinda. Alichoka kweli kweli, alikaa ndani ya nyumba yake. Wakaja mabinti kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanapiga dufu, wakawa wanapiga dufu. Akaja Abubakari, Abubakari akaja kwenye nyumba ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaambia wale mabinti, nyie mbona mnafanya habari za kisheitani kwenye nyumba ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Acheni habari zenu za kisheitani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka ndani akamfuata nabii akamfuata sahaba wake Abubakari, akamwambia daahuma ya Ababakari, waache hao wafurahike, waache wacheze, leo ni siku yao ya kufurahi, waache wewe Abubakari hao mabinti wapige dufu. Sasa Mtume mbona hakukataza? Mtume mbona aliruhusu? Na Mtume tunajua vyema kwamba Mtume alikuwa Hanyamazi kwenye jambo la uovu. Mtume alikuwa akiona jambo la uovu analikataza, akiona jambo la uovu hanyamazi, akiona jambo la uovu yeye hata kama awe yupo kwenye habari gani, yeye atalikataza kwanza hilo jambo, ndio ayaendee mambo mengine. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima kwetu sisi tumfuate. Mwanazuoni mmoja anasema mahabbatu nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faridhatun ala kulli muslimin, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Sio kwamba ni hiari, sio kwamba ujiamulie mwenyewe. Ni jambo la lazima. Kama wewe haumpendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utampenda nani bwana? Utamfuata nani wewe? Ni lazima ujilazimishe kwenye moyo wako umpende Mtume Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amemsifu, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amempenda kweli kweli, na akamwambia kwamba wewe Mtume, waambie hao huo umati wako wakufuate, wakupende, wakukumbatie, hapo na mimi ndio nitawapenda. Sasa wewe unataka upendwe vipi na Allah subhanahu wa ta'ala wakati umemwacha kipenzi chake, haumkumbatii kipenzi chake, haumpendi kipenzi chake? Wewe utapendwa vipi na Allah subhanahu wa ta'ala? Mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya kumpenda Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faridhatun ala kulli muslim, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Wahiya min kamali imani, na huko kumpenda mtumi ndiyo ukamilifu wa imani. Wewe ukitaka imani yako iwe thabit, mpende mtume, tukuone kwamba kweli wewe unampenda mtume, tukuone kwamba kweli wewe unamtetea mtume. Hiyo ndiyo imani thabiti. Usiseme tu kwamba mimi nina imani. Ah, wewe una imani vipi wakati unamkasirikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unamkasirikia mtu ambaye amependwa na Allah subhanahu wa ta'ala, unamkasirikia mtu ambaye amependwa na yule ambaye amekuumba wewe, amependwa na yule ambaye anakupatia wewe riziki. Sasa wewe utakuwa vipi kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala? Maisha yako mpende mtume, maisha yako jilazimishe kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa dalilu sidqi, na hiyo ndiyo njia nzuri. Wa dalilu sidqi, na hiyo ndiyo dalili ya ukweli kabisa. We mpende Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dalilu sidqi, na hiyo ndiyo dalili ya ukweli ya kwamba wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye moyo, mpende Mtume, mtetee Mtume. Sehemu ambayo anatajwa Mtume, kuwa mbele, kuwa mbele kwelikweli, mtetee. Sehemu ambayo anasema vibaya, we mtetee, usiwe ni mwenye kupindisha pindisha maneno. Sehemu ambayo unaona kabisa hili jambo amelifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe lifanye. Si Allah subhanahu wa ta'ala bwana amempenda, Allah subhanahu wa ta'ala amemwamini, wewe kwa nini usimwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Man ahabbahu, kwa hivyo yeyote atakayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swadiqan, ukweli wa kumpenda, ukweli wa kumpenda, yoyote atakayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena swadiqan, ukweli wa kumpenda, kwamba sio kwamba unampenda tu kwenye mdomo, kwamba kusema tu amina nampenda Mtume, amina nampenda Mtume. Ah, ukweli utoke kwenye moyo, moyoni huku ndio kwa kuseme kwamba mimi nampenda Mtume swadiqan, ukweli wa kumpenda, basi wewe utakuwa ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasharahu Allahu ma'ahu, Mwenyezi Mungu atamfufua na kumweka pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko siku ya Kiyama.